Mo7 News. Mo7 News.
Simu inamkoboa kwa hela za wizi. Hana hata hela, anatapeli wenzie, anatapeli hata sisi wanawake wenzie. Haoni hata aibu, haoni aibu. Wanawake unatapeli. No, atailipa hiyo kwa njia yoyote. Kama serikali kweli inatusikia na inaona, atailipa.
Unaitwa Rashidi Mohamed Chodo wa Miuno.
Twende kwenye point.
Cheo changu cha kazi mhamasishaji wa Chama cha Mapinduzi CCM kata Makumbusho.
Nenda kwenye point.
Unaelewa? Point yetu ya msingi. Kuna viongozi wetu wa chama tunaozungumzia mtaa wa Kisiwani. Tuna katibu wa chama anaitwa Zuhura. Jina lake maarufu kubwa ndio la kwanza hilo hapo. Katibu wa chama mtaa wa Kisiwani au tawi la Kisiwani. Sawa? Kuna mpango ulitokea wa masuala ya mikopo kwa kina mama na kina baba, kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Muda mrefu ulikuwa unazungumziwa na lina shida ndani yake. Sasa basi, ule mkopo kiserikali au kiutaratibu bado hujafikia muda wake. Kiongozi aliyopewa dhamana ya chama na viongozi wenzii na wananchi kumchagua, katoa tangazo yeye kama yeye binafsi na kamati yake aliyoiandaa kwamba wananchi wangu wote njooni hapa, mikopo karibuni inatoka. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa awamu ya kwanza mnawahi kunifuata. Walipokwenda pale wananchi wengi wakina wanawake kwa wanaume, akawaambia pale TNF 6, TNF 4 mchango, kaa upigwe picha. Nyinyi ndio mtakuwa mnachukua mkopo kwa awamu ya kwanza. Si mnaelewa vizuri sana? Baada yake wale wako masika wananchi wakafanya kama walivyotakiwa kufanya kwa wale. Walipolifanya ile swala mpaka hivi leo hawajapata mkopo wala masufuria. Unaona vizuri sana? Ili swala halina kificho. Viongozi wa chama wanajua na baadhi wengine hata wa serikali wanafahamu. Ili swali kwa kukimya. Sasa wananchi waliokuwepo wana vilio vyao kuona lile zoezi walilitumaini mbona litimii? Unaona hiyo? Ndio walikuwa unauona. Lakini sio hawa tu wananchi, hata viongozi wengine wa chama hichi wamepinga hili swala. Na sio swala hili linahusu mtaa Kisiwani, mitaa mingi kasoro kidogo kwenye kata Makumbusho. Na hawa wamekuja wao mtaa Kisiwani, ipo siku kutakuja mtaa mwingine, watakuja tena hapo. Na mimi nitatangaza tena kwa sababu sio nimefanya mimi kutangaza matangazo. Na nimepewa kazi na viongozi wakubwa wa chama nifanye hivi, waje waongee nao hawa. Na halina shaka ndani yake. Sasa basi, na nukuu kauli ya mbunge wetu wa Chama cha Mapinduzi Mtulia aliyopita kwa uchaguzi wa dharura ule pale, alituambia yeye kapita bado hajaapishwa na sasa kashaapishwa, ila ukiwepo utekelezaji huu tayari litakuwa jambo liko wazi wazi kwa vyombo vya habari vya TV, magazeti na midomoni mwa watu. Unaelewa? Hawa viongozi kabla ya muda muafaka wameamua kufanya mazoezi yao, wamejipatia kipato kwa njia ya udanganyifu. Kwa maana hiyo wamewatapeli hawa wananchi wa mtaa wao. Sio unaona vizuri sana? Hii moja kwa moja ni kesi ya wizi au ulaghai. Kisheria hii ni kosa kubwa sana. Naomba hawa wapate haki zao za msingi, kwa sababu sio muda wao. Kiongozi mbabaifu hahitajiki, kiongozi mwizi hahitajiki, kiongozi tapeli hahitajiki. Tusifikie kipindi tukaumizana. Na ikisema wakati tunapigana pigana kwa sababu ya viongozi wabaifu wachache. Tunaelewa hapo. Uchaguzi unakuja mwakani serikali mitaa, wanatuharibia chama chetu. Uchaguzi wa 2020 unaharibia chama. Na kauli hii mheshimiwa isikie moja kwa moja. Kwa sababu ukiwapa viongozi wengine maagizo wanaacha kwenye makabati, hawapeleki sehemu husika hizi. Naomba niishie hapo, muendelee kwa kamera hawa na vyombo vyenu vya habari waongee mambo mengi. Sitaki kuongea sana.
Tatizo letu kutapeliwa pesa zetu kwa ajili ya mikopo na katibu wa tawi la Kisiwani kata ya Makumbusho ambaye anaitwa jina Zuhura Jumanne na katibu mwenezi wake anaitwa Swai. Wao ndio waliokuwa wamehamasisha watu na kupokea pesa za watu ili kuanzisha vikundi hivi vya mikopo, na waliahidi kwamba kila mtu, kila kikundi kitoe 20,000 kwa ajili ya kutengeneza katiba na kupiga picha. Kwa bahati nzuri walimleta mpiga picha, lakini yule mpiga picha alikuwa si mpiga picha wa halali. Yule mpiga picha alipiga picha zile zilikuwa flash. Umeona? Baadaye wakatuita tena kutugea hizi katiba. Tukauliza, katiba mmetugea, mkopo lini? Mkopo mpaka mwezi wa 6. Hakuna utaratibu mwingine wowote, utaratibu utapatikana, katiba hazijatimia.
Katika vikundi 157 zimepatikana katiba 86 ambazo zipo. Kwa hiyo waliokuwa wamepata katiba wamechukua katiba zao, lakini hizi katiba baada ya kuzifuatilia zimeonekana kwamba hazina uhalali wa kuweza kupata mkopo. Huu mkopo haujulikani hata kwa afisa maendeleo wa kata wala wa mtaa, kwa sababu mkopo huwezi ukapata mkopo bila kupita kwa afisa maendeleo wa kata au wa mtaa ili upate mkopo. Kwa maana hiyo mkopo huu tumeona kwamba ni wa utapeli, wanatutapeli. Jana wametuita ili watu waje kutueleza masuala yao kwamba sisi tunataka tuandamane kwa ajili ya huu mkopo. Kubwa la wanachama wakasema kama mkopo upo sawa, haupo sawa, tunachokiona uhaki haupo, tunataka mturudishie pesa zetu. Uamuzi wao baada ya hapo, katibu aliondoka akabaki mwenezi, nadhani ndio alikuwa anahojiana na baadhi ya waandishi wa habari jana.
Idadi ya pesa mimi sikupiga mahesabu, lakini najua kama milioni 3 kama na nusu ndio pesa zilizokuwa zimetapeliwa. Na vikundi tulikuwa tunaandikisha, kila mtu anaondoka, idadi tulikuja kuijua baadaye baada ya kutapeliwa, kuona kama mkopo hakuna. Na mkopo huo sisi tuliambiwa tarehe 1 mwezi wa 3 ndipo utatoka. Baada ya kutoa zile 20,000 20,000 kila kikundi, 10,000 ya picha, 10,000 kwa ajili ya katiba. Sasa watu tulivyoona siku zinakwenda, kwanza picha zetu hatupati. Mtu umepiga picha inabidi upate picha 6, hata moja nakala ya picha yako hujapewa. Tulivyohoji mpiga picha anasema kuwa zile picha mimi sikupiga za halali. Zile picha mimi nimepiga flash, ndivyo nilivyokuwa nimeambiwa. Basi tangia hapo tulivyojua kuwa tumepiga flash, kila mtu akaanza kushtuka.
Simu inamkoboa kwa hela za wizi. Hana hata hela, anatapeli wenzie, anatapeli hata sisi wanawake wenzie. Haoni hata aibu, haoni aibu. Wanawake wenzio unatapeli. No, atailipa hiyo kwa njia yoyote. Atailipa. Atailipa kwa njia yoyote. Kama serikali kweli inatusikia na inaona, atailipa.
Haya, watu wakiona wameshachachamaa wanawaita, njoni leo tukutane. Mkutano unafanyikia wapi? Pale pale tawini. Tukikutana tawini watu wanapewa ile sijui mikataba, sijui wanapewa nini. Mimi mwenyewe hata kuchukua nimeshindwa. Basi walivyopewa katiba tunavuta siku tena. Watu wakianza kuliamsha, njoni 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 kwanza. Wakienda wanadanganywa vitu vingine. Kwa hiyo sisi tukaona mpaka pale palipofikia hapa mkopo hakuna, ndipo watu walipoanza kwenda kwa afisa maendeleo. Watu walishaenda mpaka wilayani kuuliza mkopo huu upo. Watu walishampigia Mtulia kumuuliza, bwana Mtulia, haya kama kupita ushapita, mkopo wetu vipi, mbona huko 20 zetu umechukua 20 zetu? Mtulia akasema sijachukua 20 na wala sijamtuma mtu. Kama kuna mtu aliyetumia jina kupitia mimi, mkamateni mpelekeni mahakamani. Akasema vizuri kama mimi nilimtuma.
This is Mo7 News. Mo7 News.